Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, inakuwaje ndugu mtazamaji wa Siri za Bongo? Ni sehemu ambapo napata story mpya na ambazo ni kavu kabisa kutoka kwa machoni pako. Leo hii nakuletea story moja ambayo iko tofauti kidogo, nafikiri ambayo utaenda kuipata iko ni ya kipekee kidogo, si haijabezi sana hapa Tanzania, ila imebezi sehemu nyingine, ila nafikiri sio mbaya ukiijua kwa sababu ni kitu kikubwa na haiwezekani ikawa ni moja ya maajabu ambayo huyajui ambayo yanatokea duniani. Tunaenda kuzungumzia kuhusiana na triangle ambayo ni alama ambayo inatumika katika alama za Kifreemason, zile triangle au zile na inakuwa na alama fulani hivi kama pyramid. Na tunaenda kuzungumzia kisiwa ambacho kinaitwa Bermuda Triangle. Tutaweza kuangalia ikoje, ina uhusiano gani hivi vitu vina uhusiano gani mpaka inaenda kuzungumzia kuhusiana na Freemason. Yes, labda tuanze na hii alama, hii symbol ya triangle katika alama za Kifreemason. Wao wanavyoamini, wanaamini kwamba ni alama ambayo inaonyesha mara nyingi imezungukwa na mianga au mionzi au mwanga, au wanasema utukufu wao wanavyomaanisha, na mara nyingi imekuwa imefungwa na alama ya pembe tatu, na hiyo alama ya pembe tatu inamaanisha au inawakilisha Mungu juu ya vyote vyote, yani Mungu juu ya vyote, juu ya wanadamu, kila kilichopo duniani. Kwa ndo maana hiyo ya maana ya triangle au maana ya pembe tatu inahusishwa na hiyo Freemason kama unavyoweza kuitazama hapo. Sasa tunakwenda kuangalia pia hii ambayo nimekwambia Triangle Bermuda ni nini. Triangle Bermuda ni siri au triangle ambayo anaita ibilisi. Ni siri isiyofichwa, isiyojulishwa duniani. Yaani imefungwa tu na yani haieleweki kwa sababu hata wanasayansi wenyewe hawajathibitisha ukweli wote uliopo juu ya hiyo triangle ya Bermuda au Bermuda Triangle. Sababu ya nyuma ya sura ya pembe tatu ni kwa kueneza katika bahari ya Atlantic ya kaskazini kutoka kisiwa cha Bermuda hadi Miami, Marekani na Puerto Rico. Bonde la Bermuda sio dogo. Hicho ni kisiwa ambapo kinachozungumziwa hicho ni sio dogo, linafunika eneo la kilomita 1,300,000 hadi 3,900,000 za baharini. Kwa hiyo katika pembe tatu hii watu wengi na wengi wa meli ndogo, meli na ndege walipotea, lakini kwa bahati mbaya sababu ya kutoweka haya haijulikani na sio lakini na hakuna iliyothibitishwa kisayansi, hakuna waliothibitisha wameenda wapi au wako wapi hawa watu waliokuwa wamepotea katika hicho kisiwa. Moja ya mawazo nyuma ya Bermuda Triangle siri ni kwamba dira inaonyesha kaskazini kweli badala ya kuelekeza kaskazini magnetiki ambayo inafanya machafuko juu ya maelekezo na kupoteza mwelekeo. Hiki kisiwa cha Bermuda Triangle kinahusishwa na mambo ya kishetani, na wengi wanaamini kwamba hapo ndipo anapoishi Ibilisi, wanapoishi Lucifer, ambapo anaishi shetani. Ndivyo wanavyoamini habari za kawaida, lakini sio proven from scientist. Hii ni historia ambayo ni luma ambazo zinazungumzwa katika hilo eneo kwamba ili eneo linatumiwa na Ibilisi, kwamba chochote kitakachopita pale lazima kipotee, na kikipotea hakitagundulika kamwe. Na tutakuwa na mifano midogo ambayo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilipotea havijagundulika viko wapi mpaka sasa ambavyo nazungumza. Ni miaka mingi sana imepita, lakini haijaweza kugundulika iko wapi hivyo vitu au iko wapi hizo meli au watu wamepotea katika mazingira gani. Na ndio maana wanasema hapo ndipo anapoishi Lucifer, na inamaanisha kwamba hiyo sehemu ya pembe tatu ndiyo ambayo inazungumziwa kwenye swala zima la Freemason. Hiyo pembe tatu inahusishwa na hiyo sehemu kwamba ni sehemu ambayo ukienda ovyo ovyo au ikipita tu chochote lazima mtu apotee. Kama ni meli itapotea katika mazingira ambayo hayaeleweki na haiwezi kupatikana. Watu waliopo na nini, inakuwa ni mwisho wa historia kuhusiana na hiyo meli au ndege au watu. Chochote kitakachopita juu ya hapo ni lazima kipotee. Ni mifano ambayo ni mifano halisi ambayo ipo na kwenda kuizungumzia, ambayo vilipotea na havijaonekana. Ilikuwa ikipita katika eneo la Bermuda Triangle na ikapotea katika mazingira ambayo sio ya kawaida.
Kitu cha kwanza, kupotea kwa ndege 19. Hii ndege 19 ni ndege ya kivita ambayo ilikuwa na ndege ya majini ya kivita ya Umoja wa Mataifa ambayo ilipotea. Ilikuwa na wataalamu wa mabomu watano walikuwepo katika hiyo ndege. Ilikuwa mwaka 1945 hiyo ndege ikapotea. Licha ya kuwa na majaribio yenye uzoefu sana, ndege nzima imetoweka. Hiyo ndege ikapotea katika mazingira ambayo sio ya kawaida, na mpaka sasa hivi ambapo nazungumza haijaweza kugundulika iko wapi. Uthibitisho wa pili ni uthibitisho wa ajabu katika jarida la Christopher Columbus, ambapo Christopher Columbus, kwa watu ambao ni wana historia wanaweza kaelewa ni nani huyu mtu na wakeza wanaweza kumpitia. Katika moja ya memories ya Christopher Columbus aliandika kuhusu uvuvi uliopata katika triangle. Wakati mmoja kampasi yake ilianza kutenda mambo ambayo sio ya ajabu, ilianza kuzunguka kwa kiasi kikubwa kama waliingia eneo hilo. Anaandika pia juu ya jinsi yeye na mmoja wa wanaume wake walivyoona mwanga wa mwanga au miale au mionzi ya mwanga iliyotokea katika ile eneo ambao ulikuwa umeenea juu katikati ya anga kubwa, ikiwa katika hilo eneo la triangle, hiyo Bermuda Triangle, ikiwa au UFO hatimaye ilisaidia ugunduzi wake wa Amerika. Hatujui kamwe. Hata hivyo, tunaweza kuwa na uhakika baba yetu mwanzilishi anatamani juu ya furaha ya eneo hilo. Hizo ni story zote kwamba inawezekana ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa anafanya maajabu yake, kwamba inawezekana anafanya hiyo, anatoa hiyo mionzi kama tunavyoweza kuona kuna kimbunga, kuna radi zinapigwa, lakini hapo haielezeki ni nini kilichopo zaidi, kwa sababu anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hizi zote ni story ambazo zinazungumzwa na watu mbalimbali kwamba yawezekana hilo eneo linahusishwa na Freemason au ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuwa anafanya maajabu yake katika hilo eneo. Na kitu cha tatu ambacho kiweza kuna nini kupoteza Mary Celeste. Mary Celeste aliondoka bandari ya New York mnamo Novemba 5 mwaka 1872, na mpaka hapo sasa hivi, mpaka sasa hakuonekana tena. Ilipotea katika mazingira ambayo ni ajabu. Alipita katika hiyo eneo la Bermuda Triangle na mpaka sasa hivi haijagundulika yuko wapi huyo mtu, au hata kuonyesha mabaki ya meli hiyo ya meli ambayo alikuwa nayo labda haijaweza kupatikana katika hicho eneo au eneo lolote lile. Ni kwamba kikimezwa au kikichukuliwa katika ile eneo kinapotea mazima. Na tunakwenda pia katika kitu kingine cha nne au uthibitisho wa nne, namba 4, Carol A Deering. Haijulikani mpaka sasa hivi iko wapi hiyo ndege ilijulikana kwa A Deering. Wakati mlindaji wa taa alipanda meli, alipanda juu ya meli kukosa wiki zake za nanga kabla ya kurudi baadaye. Sawa na meli zilizopita, wafanyakazi wote walipotea katika hiyo eneo. Alipopanda huko juu, sijajua kilichotokea. Hizi zote ni story ambazo wanazungumza watu ambao walikuwa wapo katika hiyo maeneo akiwa wanatoka, kwamba alipanda juu kuangalia nini kiliweza kutokea katika eneo alipokuwa anafungua nanga, lakini haikuonekana tena. Yes, nafikiri hivyo ni vitu ambavyo umeweza kujifunza au umeweza kuona katika hiyo eneo ambalo linaonekana linasadikika ni la ajabu, ni la kiajabu kwamba hapo ndipo anapoishi Lucifer, kwa sababu kunakuwa na hiyo mionzi inayotokea, miale au mionzi au mwanga mkubwa katika hilo eneo, na kwamba kila kitu kitakachopita hapo mbele kinakuwa kinapotea kabisa na hakiwezi kupatikana tena, wala hata mabaki hayapatikani. Na labda kama imepotea katika pembezoni mwa hiyo eneo, ni kwamba wanaweza kavipata, lakini vingi vinavyopotea hapo havipatikani. Wanasayansi wameshindwa kugundua ni kitu gani kinachoendelea, na ndio maana mpaka sasa hivi wameshindwa kuiweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kipo katika hiyo eneo la Triangle Bermuda. Ni kitu ambacho ni cha ajabu, na ndivyo inavyosemekana kwamba hapo ndipo anapoishi Lucifer mpaka sasa hivi. Na ukianza kulinganisha na katika vitu vingi pia, tukienda kwenye imani hizi zingine za tofauti pembeni, ni kwamba, na ndio maana nakwambia kwamba nenda baharini, sijui kaoge mara ngapi, kajitakase, sijui vitu na nini, Nenda katoe nuksi baharini sijui na nini, kwamba huko ndiko anakoishi huyo Lucifer, kwamba ina maana hata vitu vingine vinapokelewa. Na sisi pia tunaamini kwamba kuzimu ipo chini ya ardhi. Sisi tunaamini hivyo, wanadini. Dini ya Kikristo inaamini hivyo kwamba shetani yuko kuzimu. Kuzimu ni wapi? Chini. Hakuna mahali ambapo wanasema kuzimu iko juu. Hizo ni story ambazo zinapigwa na wengi katika habari za kiimani. Nafikiri umeweza kujua ni hizo vitu ambavyo vipo katika bahari ya Atlantic ya kaskazini kutoka kisiwa cha Bermuda. Hicho ni kisiwa ambacho kipo katika ile eneo. Asante ndugu mtazamaji wa Siri za Bongo, endelea kukaa hapa hapa kwa sababu ni sehemu pekee ambapo utaletewa siri mbalimbali ambazo huzijui na zingine unazijua, aidha utapata kwa undani zaidi.